Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Kichafue TV. Baada ya draw kuweza kuchezwa kule Doha, Katari, tayari kila mtu amejua anakutana na nani. Hasa Watanzania wengi walikuwa na hamu, hasa wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania, kujua Simba Sports Club, mnyama ambaye anatisha kwingineko wanyama wote mwituni, anakutana na nani katika hatua hii ya quarter final. Lakini pia tunakuja kukuambia sasa ni nani ambaye amekutana na Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Al Masry ambaye anatoka katika ligi kubwa kabisa barani Afrika, namba 1, Egypt Premier League. Huyu jamaa mpaka sasa hivi tunapozungumza katika ligi ya ndani yuko nafasi ya 4 baada ya kucheza michezo 14 akikusanya jumla ya alama 23 tu zinamtosha kuweza kuhakikisha kwamba anakaa katika nafasi ya 4. Lakini pia mwalimu wake mtaalam kabisa huyu kocha ambaye amefanya kazi nzuri kabisa ya kuhakikisha kikosi chake kinafanya kazi nzuri ya kukaa katika nafasi nzuri, si mwingine, anacheza katika mfumo wa 4-1-4-1 kuhakikisha kwamba timu yake inapata ushindi. Hapa tutamzungumza kocha wa aina gani? Tunazungumza kocha Hali Maya ambaye yeye amekuwa bora sana katika iongo hiyo. Lakini pia nitakutajia wachezaji hatari kabisa wa kuchungwa katika kikosi cha Al Masry, ambaye namba 2 anacheza mchezaji mmoja anaitwa Eriki, ana uwezo mkubwa wa kupanda na kutengeneza mashambulizi. Namba 4 yuko Ashim pamoja na Mohamed, pacha nzuri sana hii ambayo inaweza ikatengeneza information ya kuhakikisha kwamba inazuia wapinzani. Lakini namba 9 mmaliziaji wa mwisho kabisa Beni Yusuf amekuwa bora sana kuhakikisha kwamba timu yake inashika katika nafasi ya 4. Karim Bambo pamoja na Amankona, yeye yuko katika nafasi ya 7 huku Karim Bambo akicheza katika winga ya kulia, ana kasi na spidi ya kutosha. Je, unataka kujua hii timu ni timu ya muda gani hasa au ina umri wa aina gani? Al Masry wenyewe ilizaliwa tarehe 18 Machi mwaka 1920, miaka 104 tu iliyopita. Timu hii inatosha kusumbua pale katika ligi ya Egypt Premier League. Kocha wao anafanya kazi nzuri sana. Sasa katika michuano hii ya Afrika alimaarufu kama michuano ya shirikisho barani Afrika, wamekuwa katika nafasi nzuri sana hasa katika michuano ya Afrika. Waliwahi kufika quarter final katika michuano hii, lakini pia walifika semi final, hatua ya nusu finali. Lakini Al Masry wana vitu vingine vingi. Azuka yuko hapa, atakuja kuweka wazi ni vitu gani walivyonavyo na kwa nini timu hii imekuwa bora. Mimi naitwa Kuksiando. Karibu sana Azuka.
Nashukuru sana Cox kwa kunikaribisha jioni hii leo, ambao pale palikuwa na draw kubwa kabisa ambao tunaona imefanyika tayari, lakini ulikuwa unazungumzia Al Masry, licha ya uwasifu wote ulioweka hapo, Al Masry ni hatari sana nje ya uwanja. Wamefanya uwekezaji mkubwa, wana Al Masry yenyewe FM Radio wana uwekezaji mzuri zaidi. Ukiangalia katika viatu vyao wana Nike, kuna jezi, wana kila kitu, wamewekeza vizuri zaidi. Kama ilivyowekeza huko Al Masry ni kama Azam hapo Tanzania, jinsi inavyotikisa kidogo, na hata ukitazama Al Masry yenyewe imekutana na Simba, Simba ambaye anacheza kandanda zaidi, na tumeona katika wiki hii ameokota alama kadhaa. Kwa hiyo ni mechi ngumu, tutarajie kuona mechi ya ushindani. Ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji kina Ben Yusuf, kina Eric, kina Esim ni wachezaji hatari hapa Egypt.
Kwa ufupi, kwa haraka haraka tu, inazungumzwa kwamba Simba Sports Club alikuwa na hamu ya kukutana na ASEC Mimosas au Al Masry, moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi kubwa sana Egypt. Nafasi ya 4 si haba. Pengine tutarajie nini upinzani huu wa 4-1-4-1 dhidi ya mwalimu Fadlu Davids ambaye ni muumini wa kucheza samba huku akishambulia kwa kasi zaidi?
Fadlu Davids ambaye anacheza kwa mfumo wa 3-3, maana yake anakuja zaidi kwenye kushambulia. Al Masry wanacheza mfumo wao wa 4-1-4-1. Ni kandanda ambayo tutaishuhudia nzuri, kwa sababu ukiangalia Al Masry wana vijana wadogo wanakwenda kwa kasi, halikadhalika Simba nao wana vijana wadogo ambao wanachachafya uwanjani na kukimbia. Kwa hiyo italeta zaza kubwa sana kwenye mchezo, lakini pia ukimwangalia Jani Ahoua na wachezaji wengine pale wa Simba wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mchezo huu ambao ulikuwa unasubiriwa na watazamaji wengi wa Kitanzania kuona jinsi gani Al Masry atapambana na Tanzania na Simba, mambo yatakwendaje, watarajie kuona kandanda safi.
Kiufupi, huyo ni mpinzani wa Simba Sports Club ambaye punde tu amekwisha fahamika na wadau wengi wa mpira wa miguu waliokuwa na hamu ya kumfahamu, wamekwisha kumfahamu. Si mwingine ni Al Masry kutoka Egypt Premier League. Je, itakuwa game ya aina gani? Endelea kufuatilia Kichafue TV. Tutakuja kufanya tathmini ya kina aina ya kikosi walicho nacho, wanaenda kukutana na Simba Sports Club, wanacheza vipi, walimu walionao, aina ya ushambuliaji wao wanapokuwa na mpira ambavyo wanakuwa hawana mpira. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia. Hii ni Kichafue TV.